Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 28 mwaka 2023. Somo la leo linasema tiba ya kiungu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Waraka kwa Waebrania sura ya 2 na ile aya ya 3. Neno la Mungu linasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Wakati watu hawako chini ya udhibiti wa neno na Roho wa Mungu, wao ni mateka wa Shetani, na hatujui ni kwa kiasi gani anaweza kuwaongoza katika dhambi. Mzee wa imani Yakobo aliwaona wale wanaofurahia uovu, aliona ni nini ingekuwa matokeo ya kushirikiana nao, na kwa Roho alisema, nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Mwanzo sura ya 49 na ile aya ya 6. Anainua ishara ya hatari kuonya kila nafsi dhidi ya ushirikiano kama huo. Mtume Paulo anasisitiza onyo, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza. Waefeso sura ya 5 na ile aya ya 11. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 33. Roho hudanganywa inapoamini sera ya ulimwengu na uvumbuzi wa binadamu badala ya kumtegemea Bwana Mungu wa Israeli. Je, wanadamu wanaweza kupata kiongozi bora kuliko Bwana Yesu? Mshauri bora katika mashaka na majaribio? Ulinzi bora katika hatari? Kuweka kando hekima ya Mungu na kupokea hekima ya kibinadamu ni udanganyifu unaoharibu roho. Kama ungetaka kuona kile ambacho binadamu atafanya wakati anapokataa mvuto wa neema ya Mungu, angalia tukio lile katika ukumbi wa hukumu, wakati kundi la watu wenye hasira lililoongozwa na makuhani wa Kiyahudi na wazee walipopiga kelele kwa ajili ya maisha ya mwana wa Mungu. Mtazameni huyo mtesekaji wa kiungu amesimama kando ya Baraba, na Pilato akiuliza ni yupi kati yao awafungulie. Sauti ya kutetemeka iliyotunishwa na kuchochewa na mamia ya sauti zenye shauku zilizoongozwa na Shetani ni mwondoe huyu utufungulie Baraba. Luka Mtakatifu sura ya 23 na ile aya ya 18. Na Pilato alipouliza ni nini kingefanyika kwa Yesu, walipaza sauti, msulubishe, msulubishe. Hiyo inaandikwa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 23 aya 21. Asili ya mwanadamu wakati ule ndiyo asili ya mwanadamu sasa. Wakati tiba ya kiungu ambaye angeweza kuokoa na kutukuza asili ya mwanadamu anadharauliwa, roho hiyo hiyo bado inaishi katika mioyo ya wanadamu, na hatuwezi kuamini uongozi wao na hapo hapo kudumisha uaminifu wetu kwa Kristo. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninawezaje kuwatofautisha wale walio na roho ya Kristo na wale ambao hawana? Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.